Nzuri.
Ah, umefanya fiti sana.
Watu wanafikirianga wanaanza na top layer, lakini ile ya mwisho ndio heavy. Bwana asifiwe. Ambie mtu ya mwisho ndio moto.
Amen. Ya mwisho ndo moto.
Ambie mtu ya mwisho ndio moto.
Ya mwisho ndo moto.
Wes, moyo wangu nasikia kumshukuru Bwana. Tunaweza keti. Mungu awabariki Apostle Pastor Masi.
Amen.
Nashukuru tena sana uongozi wa hii kanisa kwa kutupea tu nafasi ya kuja kuhudumu. Apostle ni mwalimu wangu na nimenyenyekea sana nikiona ninafunza ya ameketi. Kwangu sio rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui tukimaliza mkutano itakuwaje, lakini tutadili na yeye tu huko nyuma ya tent na itakuwa mzuri. Nashukuru Mungu sana sana kwa neema ambayo ametupatia kama jamii ya kina wamama. Leo natamani tu kuwagawiako tu kitu kidogo yenye niko naye. Bwana asifiwe. Sitawapea yote, kidogo tu yenye niko naye. Na kwa ukarimu mwingi ndawapea tu. Kuna mtu anaitwa Elisha akasema unipee marudufu. Ai, Elia akamwambia hiyo ni ngumu sana, lakini ukiona nikienda nitakupea maradufu, lakini kama hautaniona itakuwa ngumu. Lakini mimi nitawapea kile Bwana ameniweka ndani yangu kwa ajili yenu na itakuwa mzuri. Nimewapenda wamama kwa vile mnavyojitolea. Mimi nimekuwa mama tu nikiwa kanisani tukiwa na apostle, na mkutano kama huu wa wamama ndio ulifanya maisha yangu ichange. Na nilibadilishia mawazo yangu siku kama hii ya leo. Na hiyo ndio nataka kitu ikifanyike kwa hii nyumba. Nikaangalia tulikuwa tumeandaa mkutano wa wamama, na wamama wengine wakatoka Bungoma, wengine wakatoka wapi, wakakuja kutufundisha. Tulipokuwa tumekutana Sunday, wakatuuliza mumejifunza nini kwa hiyo mkutano yote? Nikasema mimi nimefanya maamuzi. Niliona wamama wenye wametoka Western ni wamama tu kama sisi. Nikawaangalia nikaona wengine walikuwa wamevaa tu vitenge kama vile mmevaa vitenge. Nikasema na kumbe ukifanya uamuzi unakuwa tofauti. Nikafanya uamuzi hiyo siku, nikasema kuanzia leo sitakaa chini, nitamtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Na kuanzia hapo maisha yangu ikachange na nikasonga nikisonga. Kwa hivyo niko hapa kupea mtu mkono na kukuambia inuka, songa mbele. Bwana asifiwe. Tusikuwe tu wa mama vile tulisema sisi ni jeshi, na jeshi la Mungu linafanyanga utofauti. Bwana asifiwe. Hata daraja tukikuta saa hii imeanguka, waite tu wanajeshi. Mara moja hapo daraja inatu, nitakupea tu. Bwana asifiwe. Ile kitu natamani ndani yangu, enda iachilie, sitasema nitarudi nayo. Ilikuwa ya hapa. Ile kitu umeangalia huyu mama iko kitu nataka ndani yake. Hiyo kitu angalia na hiyo kitu na ndakupea. Ukitaka imani ndakupea. Ile kitu tu unaona mzuri ndani yangu ndakupatia. Nataka tukamilishe mkutano na itakuwa mzuri sana. Niseme ni nini huwa inapinga wamama? Nini inapinga wamama? Ni nini inapinga wamama? Ni nini inapinga wamama? Ni nini inazuia wamama wakue kile Bwana anataka wakue? Nini inakuzuia kama mama ukue kile Mungu anataka ukue? Nimekuwa nikisema, na wakati Pastor Masi amekuwa akihudumu akiimba hapa, sasa huyu mama nikimwangalia size yake na urefu yake na size, huyu anaweza kutuletea Sarakei hapa Kitale. Bwana asifiwe. Si anaweza. Bwana asifiwe. Hakuna kitu inampunguza. Huyo mama alianza huduma wakati wa Apostle, wakati wa kina Kamaru. Na leo huyo mama ako mbali sana. Kwa hivyo tuko hapa kuunda watu wengine. Mungu ambaye alimtengeneza anatingiza hivi dunia, anatoka cinema anaingia stadium. Huyo Mungu ndiye anatuinua kama wamama. Kwa hivyo wamama tukae chonjo na tujue ya kwamba tunaenda mahali. Sema amen. Sema amen. Tukue watu wa big picture. Mafuta ya hii nyumba ni kisirani sana. Basi kuanzia leo.
Tangu utotoni. Leo nilikuwa naangalia ule kijana alikuwa na dansa hapa. Naambia Apostle, unakumbuka? Kisirani tu watu walifanya kazi kwa nguvu na moto. Na tunaomba ya kwamba Mungu anainua mtu kwa hii mkutano. Tusirudi nyumbani vile tulikuja. Nitafurahi nikitoka huu mji, niwache mtu, niwache watu wameinuka, wameenda kiwango kingine, nisikie kitu tofauti kimezalika. Amen. Na ni nini huwa inazuia wamama kukua? Nataka tuangalie Proverbs chapter 6 verse 1. Tuanzie 6, 1 and 2. Nikisomewa pale nitafurahi. Nini nazuianga wamama kusonga mbele? Ehe.
My son, 6:1.
Ehe, and 2.
My son, if thou be surest for thy friend, if thou hast stricken thy hand with a stranger, thou art snared with the words of thy mouth, thou art taken with the words of thy mouth.
Rudie number 2.
Basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Basi umetekwa na maneno ya kinywa chako, umetekwa kwa maneno ya
kinywa chako.
Kinywa chako. Kile kimetuzuia kama wamama kusonga mbele. Sema hapa. Hapa. Hiyo ndio imetuzuia sisi kama jamii ya wamama kusonga mbele. Naomba kwa rehema ya Mungu leo atusaidie. Usibebe heavy anointing leo hivi. Ukifika kwa nyumba yako, hata kabla hujaingia ndani ya nyumba, ukute watoto wamemwaga mamaji nje, anointing ianze kupotelea hapo. Si unajua? Unafika hivi unasema sasa hii boma yangu mumeiweka hii boma kama ya nani? Hata mtu akiingia kwa hii boma atakuta nani yako hapa. Unasahau mara moja umebeba anointing ya Mungu. Ukitoka hapa, chunga kile tunakupea ni cha dhamana. Weka kwa mfuko, hifadhi kama Mariamu. Imagine Mariamu hata akuambia Yusufu, tumekutana na malaika wa Mungu na malaika ameniambia mimi nitapata ujauzito. Anakuwa mjamzito na ananyamaza, anahifadhi. Lakini shida ambayo inazuia wamama kufikia kile Mungu anataka tukue. Haha. Ukitoka hapa saa hii maneno, hata sijui vile mumeenda lunch mumeongea nini. Sijui hata kama ile tumejifunza hapa kama ingali kwa podo ama umeshaimwaga kitambo. Sijui kama mumeanza kugombana hapo, si hawa mama tu wanajifanya, kwa nini wakuji kutusaidia kazi? Kwa nini waoshi vyombo? Wanatakanga sisi ndio tushike tu masufuria. Na hiyo katika hiyo hali wanataka wakuachie masufuria alafu wewe wakae starehe. Kupitia hivyo ile anointing inapotea, unabaki mama tu wa kawaida tu, unapokea lakini una leak. Ambia Mungu nisaidie siku ya leo.
Amen.
Ambia Mungu nisaidie siku ya leo. Oi, gaido jigwerera. Basi umetegwa kwa maneno. Ukijipata umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Ujipate umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, ujue sana kile utafanya. Kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umenaswa, ulisema, ukanyamaza, ukashindwa, natakana kufanya aje? Tafuta njia ya kusuluhisha hiyo mambo kabla hiyo mambo ijesonga sana. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kila wakati tunaongea kinyume inatoa kile tulikuwa tumepokea. Na hii ndio unasikia adui anatutega, anatafuta uongee. Siku moja nikauliza, na mbona huyu kijana ako na mafuta mingi hivi? Kwa nini Kijana ako na anointing ya aina hii, bora tu apewe mic, anointing yenye inamwagika mpaka unauliza what. Na mama moja wa hekima akaniambia, huyu aongeangi, mtamtega na maneno, haongei. Watajaribu kutafuta mtu maneno, haongei. Ndio maana saa zile atafungua mdomo anasema na Akifungua tu mdomo yake hivyo, Roho Mtakatifu anashuka.
Mwema.
Unajiuliza, kwani tu angeimba wimbo mbili tatu ndio presence ianze kuingia kwa hii nyumba? Kwa nini? Yeye atanena baraka, hakiwezi kikanena mauti at the same time. Wamama na waomba, tumewaambia neno la Mungu siku hizi ambazo tumekuwa hapa.
Hallelujah.
Haleluya. Inamaanisha nini? Wakati wowote unajua unaenda umbali, na umbali wa safari ambayo unaienda, lazima uwe mtu ambaye unajitunza. Umejipata umenaswa na maneno ya kinywa chako, wakakutega ukaingia ndani. Kuna saa zingine mimi nafika nyumbani najiuliza sana, kwa nini niliongea hivi? Ni nini nilifanya niongee hivi? Unaanza kutubu sana, kwa maana unajua umetegwa na maneno ya kinywa chako mwenyewe. Si mtu mwingine aliongea, ni wewe uliongea. Wakati wowote unajipata kama mama umejitega na maneno ya kinywa chako. Unajua mtego ya kujitega lazima ikunase. Si ni wewe ulisema utajitoa? Na binti mwingine akaongea na mwenzake na simu, na kumbe huyu anamrekodi. Anamrekodi tu, huyu anaongea, anaongea. Anakuja anasema, hii maneno ni ya nani? Tunasikiliza, tunasema na kweli hii sauti ni yako. Na tuko kwa kikao, ni nini? Alijitega na maneno ya kinywa. Maneno ya kinywa huwa yanaondoa upako. Maneno ya kinywa yanaweza kumaliza jamii mzima. Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kikachoma forest mzima. Utakapojipata sasa, mwanangu, fanya hivi ukajiokoe. Niko mstari wa 3. Kwa kuwa umejitia mikononi mwa jirani yako, nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako. Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho zako kusinzia. Ujiponye kama paa kwa mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mikono ya mtega mitego. Maneno. Mimi najua ya kwamba Mungu ako na plan mzuri juu ya kila mmoja. Bwana asifiwe. Najua Mungu ako na mpango mzuri juu ya hiyo jamii yako. Lakini we unaongeaje juu ya watoto yako? We mwenyewe unaongeaje? Ukikuta saa hii hivi vyombo haijaoshwa, ukikuta kwa viketi yako watoto wametupa cushion hizi hivi, utaongeaje? Na ukikuta mume wako ametolea ma socks huko, ndio hiyo upako imeenda kitambo. Ndio hiyo upako imeenda kitambo. Imeshaenda. Shaenda. Kwa hivyo kazi tulifanya leo itakuwa ya bure. Naomba kila mtu ajue kuchunga maneno ya kinywa chake. Tukijua kuchunga maneno ya kinywa, mimi nakuambia utakuwa unaongea maneno watu wanasema hiyo maneno ni tamu, ni maneno yaliyokolea munyu. Na siuendelee kuongea huko unasema nini? Umeongea na mtu ukasikia aendelee kuongea kwa maana hiyo maneno ni tamu sana, na si maneno ya fitina, na si maneno ya masengenyo. Amekolea utamu, amekolea uungu, uungu unatiririka. Naomba katika jina la Yesu Kristo tuwe wamama ambao wanajua tunaenda mbali, na ukijua unaenda mbali, Jibebe maji kama camel. Camel anabeba maji hapa kwa mgongo. Anajua mimi naenda jangwani, ninaenda mbali, ninahitaji kukuwa na maji, nisisikie kiu wakati naendelea kusafiri. Jibebee mafuta mahali unaenda. Jibebee mafuta maana safari yetu ni mbali sana. Pengine unafikiria wewe ni mama tu kukaa kwa hii kanisa. Nani amekudanganya? Nani amekudanganya? Ati wewe ni mama tu utakaanga tu hapa kwa hii kanisa tu hivi hivi. Bwana asifiwe. Bwana asema nimekuita. Wewe ni nabii. Wewe ni mama wa kimataifa. Hautakaa tu chini hivi. Ufikirie tu kazi yako ni kukaa chini, unakuja, watu wanapanga ibada, watu wanaomba, wewe kazi yako ni kusema amen. Alafu waseme may the grace, uende nyumbani. Hiyo ni siku ile ulianza kuokoka. Lakini ukishakuwa mtu mzima, tulisema unawacha usilei, unakuwa mumama wa Mungu, unakuwa mama mwenye anafanya utofauti katika maisha. Bwana asifiwe. So kile adui ya kwanza ambayo kinatuharibu kama wamama na inatuzuia kufika kwa hatima yetu, mdomo wa unaongeanga aje? Unafikiria aje? Unaambianga watu wako nini? Bwana asifiwe. Mimi natoka kwa jamii iko chini sana kimaisha. Lakini nilikuwa naambia mama yangu, mama yangu, mama yangu, sikia. Katikati ya watoto yako, ule mwenye atatajirika sana ni mimi. Na mimi ni last born. Na dada yangu wa kwanza, msichana wake ni mkubwa kuniliko. Kwa hivyo unaweza sikia sauti ya kasichana kanaongea juu ya watu waliwatangulia wameenda kabisa kimaisha. Lakini mimi namwambia mama, sikiliza vizuri. Mimi nitatajirika kuliko watoto yako wote. Mimi nitaenda mbali. Mama yangu ananiangalia na anasema, Wajeri unasemanga nini? Mimi namwambia hata kama tunachunwa hapa na sulu, kama tumekaa chini, saa zingine msumari imeinuka juu inakudunga, lakini hata katika hiyo hali bado mama yangu mimi nakuambia nitakuwa tofauti na watoto yako.
Amen.
12. Tusikie tunataka na kufanya nini jameni? Ai, wamama, si mimi nataka tusonge mbele. He. Sinapenda vile shushu wanasema, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Yeah. Bwana asifiwe. Hiyo safari ndio atakaa kwetu.
Amen.
12 mama. 34 35.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Aha.
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya hilo siku ya hukumu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Iko hii maneno tunaongea ovyo ovyo. Ndio ile maneno inatumaliza. Haya tu mnaweza mtu mzuri ndani atatoka mambo na mambo ya uzima. Naye mtu mubaya obvious ndani yake, hata akidanganya sura, hata akivaa, hata akijipamba, hata akifanya vitu yote watu huwa wanafanya, ndani ya huyu mtu watu wanajuanga huyu mtu ni mtu wa kinyongo, huyu ni mtu wa roho mbaya, kwa maana ndani yake kuna roho mbaya na hana uzima. Sisi akina mama ambao Bwana ameruhusu tukue kwa mkutano huu wa jioni ya leo, tunajifanyia msako na kusema hapana, enough is enough. Mimi lazima nibadilishe safari yangu, nianze kuenda mbele. Na nitabadilisha aje? Kuanzia leo nafunga maneno ya kinywa. Hata mtu akijaribu kuniuliza, unajua kuna watu wanakujanga kukuuliza kama Saitani. Saitani anakuja anauliza hivi, na mimi nakuulizaje? Ati Mungu alisema. Ati Mungu hana ujumbe, anataka akutoe maneno kwa mdomo. Sema sijui. Sema sijui. Ulisikiaje maneno inaendelea kwa hii kijiji? Sijui.
Umesikia? Sijasikia. Mtu asikutoe maneno kwa mdomo ya haribu anointing yenye iko juu ya maisha yako. Kwa maana hii anointing ni chakula cha Mkristo. Anointing ndio chakula yako. Hii ni anointing. Anointing inakufanya popote unaenda utakubalika kwa maneno ya kinywa chako. Anointing yenye umebeba itafanya unaongelesha watoto wako. Mtume jana akatuambia unataja kila mtoto kwa jina yake, unampea nafasi ya kumuombea. Ni nini itakupea nafasi ya kuombea mtoto? Si ni ile anointing uko nayo, na kupitia hiyo anointing ambayo uko nayo imebeba uzima. Hauwezi tukana mtoto alafu tena umbariki. Hiyo vitu mbili haiwezi work. Na mjue leo sisi ni wamama. Mungu vile ametubariki na watoto. Hawa watoto ndio hatima yetu ya kutusaidia huko mbele. Ukikosa kufikiria hivyo, unaangalia mtoto yako hivi, unamwangalia, wachana na mtoto ya jirani. Acha kukombea mtoto yako na ya jirani. Hiyo wacheni niwaambie, ishika hiyo maneno vizuri. Nimesema nini?
Tuache kukompea watoto wetu na wajirani.
Unasema huyu mtoto ya jirani ni mzuri kuliko yako. Wewe unafikiria nini? Hapo utakuwa unafikiria nini? Wewe utakuwa unaanguka kwa mtaro. Utafutwa kama ile lori ya transit kama imeanguka huko chini. Mtoto yako wacha kumkombea na mtoto wa jirani. Huyu ni mtoto wa jirani yangu ni mzuri, nashukuru Mungu. Lakini huyu wangu pia nataka akuwe mzuri. Sitamkombea, nitatamka baraka juu ya maisha yake, nitasukuma baraka mpaka huyu mtoto yangu atokelezee akuwe kile kitu Bwana anataka. Kwa hivyo ndani yako lazima kuwe na uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnajua watoto wanatuchukianga sana. Akisikia ukimwambia hata mtoto wa fulani ndio mtoto mzuri kuliko wewe, ananyamaza tu, ni vile hawezi kukucharasa kofi, lakini ndani ya roho yake amekucharasa ngumi tatu. Ajua mtu anaweza nyamaza hivi lakini amekupiga ngumi tatu. Hashino mama yako anasema na nikombea nini? Wacha ataona. Na mkwazepo mtoto anaanza kukutesa. Naomba Bwana atusaidie.
Amen.
Maneno ya vinywa. Kama kuna kitu imenitisha sana ni wamama wetu wale wanaongea kinyume na waume wao. Na naomba isikuwe hivyo kwa mtu mwenye ako kwa madhabahu ya Mungu. Unaongeaje juu ya bwana yako? Hata ndoa hakunanga siku hizi. Na wewe uko ndani ya ndoa. Iko mama jirani yetu aliniambia tangu nimjue, na hiyo ni miaka 23. Hao wanaume achana nao. Mimi najiuliza, huyu mama tangu aniambie mpaka saa hii, hata jana nilimwacha kwa boma yake. Lakini yeye ndio yule mtu mwenye anakuambia hawa wanaume, hawa wanaume, na yeye atoki. Ni mama mzee ako na miaka 60, lakini hata mkikutana njiani bado atakwambia hawa wanaume, lakini kwake atoki. Wewe usitegwe na maneno ya mdomo, wewe unaanza kuchangia hapo. Na kwako hakuna shida, unaleta shida yenye hakuna. Wamama kuwa hapa. Bwana asifiwe. Unaongeaje? Unaongeaje juu ya hiyo ndoa yako? Heshimu huyo mtu. Hiyo ndio inafanya tunashindwa kwenda mahali tunaenda. Hiyo ndio inafanya watoto wetu wakisikia mastori yenye tunapiga kwa nyumba wanasema hata hatutaki kuolewa. Na hiyo ndio maana tutakuwa na mikutano ya vijana. Hatutaki kuolewa. Unataka nini? Mimi nipate watoto. Na moria. Watoto na mtoto ya nani? Na mtoto ya nani? Na mtoto ya nani? Na mtoto ya nani? Wiki tatu nimegombana na msichana mmoja kwa nyumba yangu sana. Akinipea mastori ya upuzi kama hiyo. Nikamwambia hiyo upuzi tafadhali usiniletee hapa. Sitaki kukuona na mtoto kama usio kuolewa unaolewa.
Unataka kukon vijana hapa, akuzalisha watoto, alafu wewe utembeenge na watoto hivi ukitembea, alafu hapo mbeleni tena utuletee shida ingine. Sisi kama wamama ambao tunaona mbali na ambao tuko na mzigo kwa ajili ya jamii, tukatae hiyo spirit ambayo watoto wanaongea kwa masikio na tunaisikia na tunaona sawa, wanasema vizuri sana. Tumepeleka binti zetu shule wasome ili wakuwe wanawake wa maana kwa jamii zao, si ati akae peke yake akijifanya hivi, maana atatesa jamii za watu huko mbele. Haleluya. Tuko kwa mkutano wa kina mama. Haleluya. Encourage wasichana waolewe. Akifika miaka ya kuolewa aolewe, akae kwa bwana yake, anyenyekee. Mumenyamaza aje? Si ni hivyo? Unafikiri tutakuwa na kizazi cha aina gani? Huko mbeleni tutapata tabu. Watakuja kutuletea makesi. Tunavurutana. Watoto waende kwa baba ama wakae kwa mama. Hii makesi ikikuja kwa kanisa, mimi sitaki. Endeni kotini kama mlikuwa mnaenda kotini. Mnisumbua mimi. Mimi si judge. Siku ile tuko na neema. Siku ile tuko na neema, tutumie hiyo neema. Tuko na mkutano ya vijana. Vijana waingie kwa hii nyumba, tuwasindilie neno la Mungu, tuwape neno la Mungu, tuwadunge shindani, washike neno wakae sawa sawa. Sasa tu watu wanasema yenyewe siku hizi, na wewe uko kwako. Uko unaambia huyu msichana nini? Haleluya. Hata ukichapwa kofi si unapangusa na unaendelea. Ni nini mbaya? Wazazi wetu walitandikwa sana. Sasa unaona vile mumecheka, si kama ukweli. Walitwangwa sana, lakini walikaa wakatulea. Ile kitu tumesema tusikubali watu wa kuumiza watu, kuua watu. Lakini hata wanawake nao wanakuanga wachokosi. Mtu anasema nipige, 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 geria, nipige. Unaambia mwanaume hivyo kweli, hata kama mnasema wamama, hata nyinyi naye mumeenda sana. Unaambia mwanaume nipige, nipige, nijaribu. Kweli fio fio. Yeah? Hiyo kesi si nimekuwa naye. Msichana, kijana ananiambia kweli, huyu msichana ananiambia nipige, nipige. Yeah? Ati amemweka kwa mtego. Ati amupige ndiye amupeleke huko mbele. Na huyu kijana hasira akasema, unasema nipige kama wewe ni mwanaume, akina ndakuchapa. Sasa ukienda kuchokoza bwana yako, wakikuranda makofi mbili tatu, ukikuja kwa kesi, si tukikuwa hapa tutasema ulimpaka kupiga kofi ngapi? Mbili. Ulikosea, ungemuongezea tatu. Ni hivyo. Ni hivyo. Unajua unaongea leo, wewe si mama mkwe, lakini uko unaenda hapo. Kijana yako ukiona akiletewa uso hivi na mtu, nipige, nipige, nipige. Hiyo siku ndio utaongea. Kwa sababu tunaenda mbali hiyo safari, kila mtu ajitunze. Tunza maneno ya kinywa chako. Amen. Jana nilikuwa kasichana kadogo kebamba. Na kwa nini siku ya apostle tuko tunapigwangwa picha sana? Tuko tunapigwangwa picha sana. Naye ilikuwa bei kali. Kadogo hivi. Lakini leo niko na wasichana. Wameingia kwa boma yangu. Do you think nitakubali mtu afanyie kijana yangu hivi? Una sabasaba yeye makofi hivi. Unafikiria itaenda? Sasa kesho wewe ndio utakuwa kwa hiyo kiatu. Leo umepata Mungu amekupea kijana, kesho utakuwa hapo. Tengeneza maisha yako, chunga mdomo. Bwana asifiwe. Waambie ndoa ni mzuri, wakae pamoja. Ambie huyo kijana ndoa ni mzuri, wakae pamoja. Pengine ile imeshindikana yeye, tunaweza sema hii hapana, lakini bure sisi kama jamii tukumbuke ya kwamba mpango ya Mungu, Mungu hapendi divorce. Na leo tutaomba. Mtu yote amepata divorce, tutaomba.
Nimeona Bwana akirejesha. Wengine wanasema mimi siwezi rudi kwa huyo mtu. Ambia sawa. Wacha tuone mbingu naye inasema nini. Wacha tuone mbingu inasema. Mungu naye anasema nini? Anasema yeye hapendi. Mnanipenda. Si neno la Bwana ni uzima. So kila mtu achunge kinywa. Maneno ya kinywa chako utakapojipata umekamatwa, kimbia uombe msamaha. Leo tusikubali kushikwa na maneno ya kinywa. Wamama nawaambia, kama mtu angejua, Biblia inasema kile ninawazia nyinyi, hakuna mtu amewahi kukufikiria. Mpango ambao niko nao juu ya maisha yenu, hakuna mtu amewahi fika level ya kuwaza na kujua Mungu anapanganga nini juu ya maisha yako, lakini anakuwazia wewe. Kwa hivyo nakuomba mama, jichunge sana. Wakati uko chini usiongee mambo mingi, kwa sababu mbele ujui safari yako itakuwaje. Lakini safari yako mbele, mimi nakuambia ni mzuri sana. Mbele ni mzuri sana. Sasa usiangalie leo niko hivi, unasema sasa hii maisha nimeendelea hivi, hii tabu yenye niko nayo hii tabu niko naye, hata ningejua singeolewa na huyu mtu, amenipigisha tu tabu. Na unaambia watu vile huyu mtu amekupigisha. Nimependa vile tumeimba, God has the final say. Wewe unaweza angalia leo uachane na mtu, kesho huyo mtu ulikuwa unafikiria ni mtu bure, kumbe alikuwa amepigishwa kona moja hivi na Mungu, ndio alikuwa anaenda kona ya pili hivi, mfuringo ikutane kama hii, kumbe alikuwa pale, ukamwacha. Nakwambia mama, Mungu atusaidie vile unaongea juu ya jamii yako. Kwa wale Mungu amewapea nafasi ya kulea watoto wakiwa single, Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Usikate mambo mengi, usilale ukilani mtu, ukisema mtu atalinizalisha watoto akaniwachia watoto, anafikirianga nini huyu? Maneno ya kinywa nitaichunga. Kwa nini? Future ya watoto wenye Mungu amekupea unawalea ni kubwa sana. Macho yangu nimeona Mungu anainua watoto wa single mother, wanakuja wanabadilisha mboma mpaka ukiangalia unajiuliza, hii watoto si ni wale walilelewa hapa? Anyhow walilelewa, lakini nini, nyuma ya huyo mama iko kitu walijua. Kinywa chako kiwe cha kubariki. Ambia mtu kinywa chako iwe kubariki, na usikubali kutegwa. Hata ukiona mtoto ameenda njia mbaya, usikubali kutegwa. Hata ukiona mambo hayaendi vile ulikuwa umepanga, usikubali kutegwa. Uongee maneno kinyume. Sema hata huyu ni bure kabisa. Ningejua hata ningezaa tu watoto wawili. Wewe sijui nilikuongeza wa nini? Kweli. Ningezaa watoto wawili, wewe sijui nilikuongeza wa nini? Kabisa. Naongea kwa sababu nimekutana na wamama wengine wajawazito, anafura tu ati amekuwa mjamzito. Sasa ukiwa mjamzito unafura. Yaani hii dunia iko na shida ngapi jamani? Si hata mtaonesha wanaume shida. Obvious, kama wewe ni mama utakuwa tu mjamzito, kwani ulienda kuolewa nini? No, kuolia sina ubaya. Wakati unatoka kwenyu unaenda kwa kina mtu, unaendanga nini? Na sina ubaya. Si ni hiyo kazi alafu upate watoto. Sasa ukiwa mjamzito unafura, unafura, tuweke hata tu tufanye nini sasa? Na hiyo kazi lazima tu ukuwe mjamzito. Ni hiyo si tafadhali. Na ujauzito ikikosa tena si ndio shida mbaya sana. Sasa unafura nini? Unatuletea shida bure. We beba mimba yako, tuletee mtoto, tubariki, tuendelee na safari.
Bwana asifiwe. Maneno. Maneno. Watu wanaongea. Siongei ya watu, yako mwenyewe. Unalia, wewe ni mjamzito. Unalia, unalia na wewe ni mjamzito. Si ubariki huyo mtoto. Si umtabirie my friend. Ninakungojea kuliko wale wengine. Sasa saa hii ndio nakuzaa nikiwa normal. Wale wengine ni wakubwa, lakini wewe ninakuzaa nikiwa normal sasa, my friend. Na kungojea wewe ndio utanisaidia wakati wengine wameenda. Unasikia? Mtoto anaanza kusikia, anaanza kucooperate na wewe. Sasa unalia, tufanye nini? Bwana asifiwe. Haleluya wa mama. Maneno ya kinywa kimefanya tumelaani watoto wetu. Badala watoto wetu kuwa baraka, unasema huyu mtoto ni mkosi. Huyu ni mkosi huyu. Nikauliza mwingine, mimi nakutananga na maneno. Hii ofisi yetu iko maneno. Kamuuliza, kama ungekuwa wewe si mkora. Naongea hivyo kwa sababu ni mtu wa church. Na mimi sijui church, mimi sijui church. In fact, mtu mnajua ni Pastor Mercy. Alafu madam nimewahi muona hapo. Sijui sana. Nikamuuliza, umepata mimba? Mimi nikacheka nikaisha. Kamuuliza, na wewe sasa mimba ni ya nani? Na wewe unanga bwana? Kamuuliza swali ya pili, kama si Mungu amekusaidia ukashikwa, tungelijuaje? Wewe mama, vile uko kwa mkutano ya wamama, ndani yako iko tabia ingine yenye si mzuri sana, lakini Mungu wangu ni mzuri sana, amenisaidia kukushika. Sasa maneno iko namna gani? Basi vile naambia lea tu mimba yako my friend. Kwa nini? Sisi ni wamama jeshi la Mungu. Kama sisi ni watu wa Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, kubali, usinaswe na maneno ya watu, usinaswe na maneno ya kinywa chako, na maneno ya kinywa chako usianze kuingia ujanja. Ujanja haitakutoa mahali pazuri. Nasikitika sana, safari ya watu wengi hawataenda mbali sana. Kwa nini? Aki leo kila mtu hapa ameng'ara. Tukitoka hapa, hujui watu walienda wapi. Na Sunday tena wanakuja wanamenyamaza. Sasa mimi nafurahia Mungu amenishikia huyu, mimi nacheka. Namuuliza na unaendeleaje? Najua pasi, naza Alafu ndio unaona tuna advice wa mama. Kama uko hapa kwa hii nyumba na hauna mume, hiyo sio mwisho ya maisha. Na hujafika miaka 60, tafadhali enda olewa. Nawaambia ya bure. Iko mtu hapa hana mume? Inueni mkono, si mimi ni mama. Wewe inua vizuri, unaogopa nani? Hata urafiki yangu hana mume huyo. Hii kanisa mtu mmoja tu hana mume. Asante. Uko na miaka ngapi? 38. Kasichana kadogo hivi. Uolewe kwa njia inayofaa. Usiseme sasa faili nilifunga, alafu hapo mbele ukuje tena sasa ndio hii aibu unasikia. Niletee bwana mwenye kasi hii. Watu wanaenda tu hivi. Kwa sababu nikajana kado. Kajana na. Ulipoanza hiyo mchezo hukujua. Bwana Yesu asifiwe. We are device. Bible inasema wamama wakubwa wa advice. Na nyinyi mwenye mko kwa ndoa to submit. Na wale wenye wajapata ndoa, usilaani. Hiyo ya kwanza iliharibika, inaweza kuja ingine mzuri kuliko ya kwanza. Bwana asifiwe. Naomba tusitegwe na maneno ya kinywa. Huwa tunategwa na maneno ya kinywa. Kuna mama tulikuwa na yeye akasema, vile huyu bwana yangu Ameanza kuruka nje. Nyinyi mnajua wanaume wanakuanga saa zingine wako tu hapa na tai, lakini wako na zakwa, wako tu na mambo yao. Sasa akasema mi naomba Mungu, kwa sababu pesa yenye Mungu ametubariki nayo ndio imefanya huyu mwanaume akakuwa mkora na ujanja na kunifanyia madharau, hiyo pesa ikauke. Mimi huyu vile tunaongea mpaka saa hii, walikuwa na magari iliisha. Vile alisema zikauke, ziliwekelewa kwa mawe, zikauzwa scrap. Kwa boma iko kiscrap ingine, sijui kama saa hii iliuzwa ama hakuna. Maneno ya kinywa. Angeongea vizuri huyo mtu abadilike na watajirike, walee watoto kwa njia ya neema, wasomeshe watoto kwa njia ya neema. Nimewaomba wamama, hekima ya Mungu ikuwe juu ya maisha yetu. Funga mdomo. Hii safari ni mrefu. Waliotutangulia mama zetu walipitia mambo mengi na wakavumilia tu. Mungu atusaidie kila mmoja kwa sehemu yake avumilie kile anaweza akavumilia. Kwa sababu gani? Ukilani mume wako akuwe mjinga, akaenge hapo anakutemea mate, mama mama, Chochote unasema anasema ndio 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 mama ndio ndio. Ashindwe mpaka kwenda kwa kazi, umemfanya chizi. Ndio utasaidika na nini? Ndio utasaidika na nini? Na waomba wa mama wa Kristo, tafadhali, hapana ombea bwana yako akuwe chizi. Utafanya kazi chafu, mimi nakwambia. Gei, omba akuwe nomo. Unajua bwana akiwa chizi na anakaa kwa nyumba yako, utamvalisha diaper my friend. Hiyo ujinga yako uliomba hiyo maombi ya ujinga. Anaenda kwa nani? Si ni bwana yako? Utamrudisha kwao. Kwao wanamwambia, wanakusema uliolewa na huyu ndio bibi yako. Sisi tunashughulikiaje mtu mzima na ako na kwake? Si wewe ndio uliongea mambo upumbavu. Na waomba wa mama katika jina la Yesu, tukubali kufunga mdomo. Hata wakati mambo ni tafu, funga tu mdomo. Hata wakati wamekuletea sucha, we kula sucha, wacha maneno. Jifanye tu mjinga mjinga, lakini unakuanga na akili. Utafaulu kwa hii maisha. Bwana asifiwe. Na waomba, mimi naona mimi ndio niko na miaka mingi kwa hii nyumba. Na waomba wasichana yangu, na waomba dada zangu wadogo, tukue hodari katika Bwana na tuchunge maneno ambayo tunayanena. Chunga kabisa, wekea guard kabisa. Unaongeaje hata wakati maneno ni mingi? Mweka maneno, afadhali unyamaze. Akuuliza leo ni nini? Amani moyoni mwangu. Na mambo inachemka kwa Yesu Mwokozi. Usiimbe majaribu ni kama moto. Wachana na hiyo moto izime, kwa sababu itazima. Unajua moto huo ikichochewa inawaka. Sasa hiyo mambo inawaka, ndio unaimba wimbo mpaka ya kumkata roho. Majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Wachana na hiyo wimbo. Wakati mambo yanachamuka, inua mikono yako mwambie Bwana, amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu. Amen. Usiokishe moto ya kuharibu, akisha moto ya ibada ndani yetu. Ndio maana nimewaambia lazima ukuwe na kikapu ya kubeba anointing. Bwana asifiwe. Anointing itakuokoa wakati mambo ni moto. Anointing itakuokoa wakati nyumba haikaliki. Anointing itakuokoa wakati pesa zimepotea. Anointing itakuokoa, hautaongea mabaya. Na Bwana atakulinda na Bwana atakuhifadhi. Wamama ambao wanataka kuenda mbali, tuchunge kinywa. Kinywa ndio adui ya maisha ya mtu, especially mama. Nyumba zote zimeharibika Mdomo. Nyumba zote zimepata tabu, mdomo, especially ya mama. Mama akikasirishwa na kasichana tu, kasichana ka miaka 14, anagonga tumbo hivi, anasema hii tumbo ndio ilikubeba. Ai, hiyo ni mama? Huyo ni mama? Huyo si mama. Mama ajue kubariki watoto hata wakati mambo ni mazito. Na leo ninawaomba tuambie Mungu, maneno yote nimeongea inaathiri jamii yangu. Maneno yote nimeongea yakafanya kisima ya kwangu ikakauka. Nimeona mpaka wamama wanaomba maombi ingine hatari sana. Hatari sana. Hatari sana. Siwezi ongea mbele ya watu, lakini najua ni hatari sana. Bwana yako anakuwa flat tu. Ulimuombea asiende kwa huyo mwanamke mwingine, lakini alipokufa hata wewe ufaidiki. Sasa nyinyi wote mnaenda suluhu mali ya kaka. Mnakuwa kama ule mwanamke aliambia Suleimani, asikuwe mtoto, asikuwe wangu na asikuwe wake, kata yeye kichwa. Sasa hii ni vitu gani? Nani aliwafundisha hiyo maombi? Nani aliwafundisha hiyo vitu? Si ni uchawi? Si ni uchawi? Hata ukiona ameenda kuzunguka, iko njia ingine ya kumwambia Bwana, have mercy on me. Mtu huyu ulisema tulianza naye maisha, tutakamilisha naye. Lakini usiseme akue flat, ndiye atajua mimi ni nani. Utafaidika na nini? Akikuja kwako usiku sasa utafanya? Si tena mnaleta pasta. Kuja pasta. Especially sisi wa pasta wa mama wanatuita. Pasta, ngoja nikwambie. Lakini akwambii kabisa, hii ni mdomo yangu niliongea. Hii ni mimi, hii ni mimi. Tafadhali kama ni wewe uniambie ni wewe. Usiniambie hapa niombee unajua bwana yangu. Niambie mimi yenyewe ndio niliharibu. Na leo tuko hapa kutengeneza maneno ya nini? Haleluya. Mnanipenda. Mnanipenda. Tuleane, tulee jamii. Jamii ni very sweet. Jamii ikiwa na baba, ikiwa na mama na watoto wengine wakiendelea kuongezeka ni very sweet. Naomba katika jina la Yesu kila mtu akontrol mdomo yake. Usiongee juu ya pesa uharibu hiyo kisima. Kisima yenye inapigiwa kelele huwa inakauka. Kisima yenye unakunywa maji peke yako huwa inakauka. Unataka tu hiyo pesa ni yako peke yako, unaanza kugombana. Mama mkwe alipelekewa pesa. We mama mkwe ni kama mama yako. Nimegundua wamama wanapenda mama zao, lakini mama ya kijana ukienda kwenyu unavaa rubbers vizuri, box vizuri, yani hutaki viatu, aki nimefurahi, viatu ya juujuu itakuzuia kubeba box. Unabeba kama umevaa viatu ya chini, ubebe box ukipelekea mama yako. Wacha usikie inaenda kwa kina kijana. Unapeleka nini? Huyu mama huyu kazi yake ni kunifuatafuata, anatakanga kufuata kijana yake, ajue vile kijana yake anakula. Tafadhali wa mama, hao wote ni wazazi. Baraka zinatoka kwa kina kijana, baraka zinatoka kwa kina msichana. Chunga maneno ya mdomo yako. Bwana asifiwe. Na usisahau mtu yote ameolewa, msichana huwa anarithi kwa kina huyo kijana. Kazi ya huyo mama ile alifanya utaikulia. Hata wengine wamejenga kwa kina huyo kijana, lakini hutaki kuona huyo mama. Rekebisha misingi. Ukisikia wakati tulikuwa tunaongeleshwa na mtume mambo ya sida, wale walikuweko ni miti kubwa, mielezi, tukaambiwa ni ngome. Vitu zingine ni ngome. Tutajaribu kuomba haiendi. Kwa nini? Iko vitu haujatengeneza. Tengeneza mambo na kina in-laws. Tengeneza kwao. Vile unaitanga wa mama, Nasema tunataka kwenda kubariki wazazi. Sana inakuanga mama yako. Tafadhali wazazi wa kijana akiweko, switch, enda kwa kina kijana, enda kwa kina wewe, na baraka itawafuata. Lakini wewe unaanza tu kuongea huyu mama huyu. Do you know what? Leo nyinyi wote mko kwa miaka ya 30, hapo ndio tunaendelea. Mungu akikupea miaka mingi na vile watu wanaoana mapema, ukifika 40 something utakuwa unaitwa mama mkwe. Yule mama ulipiga, sasa wana transfer hiyo vita inakuja kwako. Si tukubali kupanda mbegu mzuri. Bwana asifiwe. Mkubali tupande mbegu. Hii ndio ile maneno nilifundishwa na mama askofu nikiwa ningali. Upande mbegu. Ni saa hii alikuwa anatuambia ni saa hii unajiona ukiwa kazishana, lakini utawacha kukua kazishana, utapitia hii stage. Kwa hivyo panda mbegu mzuri ya kinywa chako wakati unaendelea kujilea, wakati unaendelea ukisonga, uone mbele zaidi ya leo. Ujione mbele zaidi ya leo. Uone mume wako mbele zaidi ya leo. Usimuone tu hivyo. Simuone hivyo. Umheshimu. Bwana asifiwe. Umheshimu. Wale watu walikuwa na okala ndio siku hizi wanavaanga sharpshooter. Watu wenyewe walikuwa na vinyasa, siku hizi ndio wanavaanga suti. Mheshimu, na katika kumheshimu Mungu atakuinua. Nataka uinamishe kichwa chako, mwambie Bwana. Na ukiinamisha kichwa chako, jifanyie msako, ujiulize, kwa hii maeneo yote, kwa kina wakwe yangu kukoje, nimeongea nini juu yao? Na nikiangalia upande ingine ya kwangu, ninaongeaje juu ya huyu bwana mwenye tunaishi naye? Na hao watoto yangu kweli naongeaje? Juu ya hii kanisa ninaongeaje? Unajua viongozi wanakuanga na shida sana. Kiongozi anatangaza tu tangazo, wamama wawili tu wanatoka hapo nje. Sasa, ulisikia vile alisema? Na ndiye matangazo kama leo tumetangaziwa hapa na pastor. Hapa nje tu, hata si mbali. Umesikia vile amesema? Wamama, hata kanisani, hata si nje ya compound, hata kwa kanisa, nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Tupe viongozi wetu wakati mwepesi, watuhudumie kwa njia nyepesi, alafu uone vile Bwana atapeleka watu mbali. Natamani kupatana na wahuduma wakubwa kwa hii nyumba. Munakaa chini ya mafuta mazito. Sisi kwetu mtume akiingia, wewe usiona mtu anatembea tembea, si mtakuja. Mtume hivi vile anakaa hivi akiongea mafundisho, kila mtu anakaa hivi anasikiliza. Point unaandika baada ya kuandika. Kwa nini? Nyinyi mko na mafuta kubwa sana, mko na neema kubwa sana. Unaomba wamama wainuke kwa hii nyumba na nguvu na moto, wasonge mbele kama baba yao na mama yao, watu ambaye wamejaa moto. Lakini maneno ya kinywa imetuiba upako. Ukisikia tu mama yako Mungu anapiga simu, unasikia vile anamwambia, na akimaliza anasema alikuwa anatakaje? Aje mimi si ni mzazi. Hata ukimpelekea sukari kilo 1 utakuwa umemaliza sukari ya watoto yako. Inamisha kichwa chako chini, mwambie maneno ya kinywa changu. Nimetegwa na maneno ya kinywa, na shida ambazo nimejipata niko ndani ni kwa ajili ya maneno ya mdomo yangu. Kinywa changu ni kimenitega mara mingi. Nimelia mara mingi kwa sababu ya maneno ya kinywa changu. Leo Bwana Yesu, naomba unisamehe. Mwambie tu Bwana akusamehe.